No matter what the people do, but money can do. That's what I believe in my life. Ebana, mimi naitwa Nick Kimani, hii ni Msafi Media kama kawa, zaidi kusubscribe, ku comments ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Itakuwa ni poa sana pia ukiweza kutufollow pale kwenye page yetu ya Instagram kama Msafi Media. Ebana, karibu sana, hii ni Msafi Cycle. Moja kati ya habari kubwa ambayo nao inazidi kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anafanya poa kinoma. Hapa si mwingine bali namzungumzia Diamond Platnumz, Baba Tifa ama Simba mwenyewe ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava. E bana, kama nakumbuka vyema kwamba hivi karibuni tumeweza kumuona bidada aitwaye Tanasha Donna toka pande za Kenya, maeneo fulani vya Nairobi. Aliweza kufunga safari yake toka pande za Kenya mpaka pande za Bongo kwa lengo la kuweza kumleta mwanaye aitwaye Junior ili kuweza kuonana na baba yake mzazi ni Diamond Platnumz na vitu kama vile, na habari zikaweza kuzungumziwa kinoma kwamba inakuweje Tanasha Donna anafunga safari toka pande za Kenya mpaka pande za Bongo kwa lengo la kuweza kumleta mwanaye kuweza kuonana na baba yake mzazi, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz and something like that. Mambo mengi sana yakaweza kuzungumziwa mwanangu, naamini kwamba hizo habari ulizipata, lakini pia uliweza kusikiza, au sio? Sasa habari zikawa ni kubwa kinoma kwamba ni why wakati kila siku Diamond anasafiri kwenda Kenya ana meet na mwanaye, so inakuweje bidada Tanasha aweze kufunga safari yake toka Kenya eti kwa lengo la kuweza kumleta mwanaye kuweza kuonana na baba yake Diamond Platnumz. Lakini pia vitu vikaweza kuzungumziwa sana na Watanzania kwamba wakaanza kucomment kwamba it may be kwamba Tanasha amekuja kwa lengo la kuweza kumeet na Diamond, it may be alikuwa na hamu, yani amesha miss kinoma kuweza kumeet na Diamond Platnumz. Tukaona taarifa kwamba Diamond kama vile aliweza kuonekana amelala na Tanasha Donna na vitu kama vile, habari nyingi zikaweza kuzungumziwa, so many info and something like that. Sasa bana, leo bidada aitwaye Hamisa Mobeto, kama venye ambavyo pia tunaweza kutambua kwamba Hamisa ni shemeji yetu, make tayari ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz na tayari Diamond ana mtoto na Hamisa Mobeto, na kijana huyo ama mtoto huyo anaitwa Dainari. Sasa huyo ni mtoto wa Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz. Leo pia yeye Hamisa Mobeto akaona kama vile siwe ni kesi, akaweza kumchukua mwanaye na kuweza kumpeleka kwa baba yake mzazi ni Diamond Platnumz kwa lengo la kuweza kuonana na baba yake. Unajua bana, wanasema kwamba mtoto ana haki ya kuweza kuonana na baba, lakini pia ana haki ya kuweza kupata haki ya mama na vitu kama vile. So habari zikawa ni nyingi sana baada ya Hamisa Mobeto kuweza kufungasha safari na kumpeleka mwanaye Dainari kwenda kuonana na baba yake mzazi ni Diamond Platnumz. So many issue zikaweza kuzungumziwa kwamba inakuweje Hamisa na yeye pia anachukua maamuzi kama ambayo ameyachukua Tanasha Donna ya kuweza kumleta mwanaye kuweza kuonana na baba yake mzazi. So habari zikawa ni kubwa kinoma, watu wakaweza kuzungumza info kibao, info kibwena, you know, something like that, kwamba ni vipi huyu mbona kama vile anaigilizia wenzake, kwamba it may be kwamba kamuona Zari amemleta Tifa, lakini pia kamuona Tanasha Donna amemleta nini, so na it may be yani apende kuzidiwa na vitu kama vile. So info zikawa ni nyingi kinoma. Sasa achia hizo habari, moja kati ya habari kubwa ambayo imeweza kutikisa baada ya Hamisa Mobeto kuweza kufunga safari ya kuweza kumpeleka mwanaye kwenda kuonana na baba yake, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz. Habari ambazo zimeweza kuzungumziwa ama moja kati ya habari ambazo zimeweza kutikisa ni kwamba mama yake Diamond Platnumz, hapa si mwingine bali namzungumzia Bi Sandra, Mama Dangote, baada ya kuweza kusikia taarifa hizo kwamba Hamisa Mobeto amewasili kwa mwanaye, aliweza kucomment ama aliweza kuposti bonge moko la caption ambayo da imeweza kutisha kinoma, lakini pia imeweza kuwapatia baadhi ya watu hofu kwamba why this.
Why happen like that? Na vitu kama vile, you got what I'm saying. Mama Dangote yeye bana aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram kidesign fulani hivi kama alikuwa anamzingua Hamisa Mobeto, yani alikuwa anamdiss kinoma, yani make hiki ambacho amekionesha ni kama vile ana bonge moko la beef kubwa kinoma na Hamisa Mobeto. Bana, Mama Dangote yeye aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuachia bonge moko la caption kama venye ambavyo na kwenda kuisoma hapa right now. Naomba tuweze kusikilizana kwa makini. Mama Dangote aliweza kusema kwamba hatumkatai mwanetu, huyu ni damu yetu kabisa, ni lazima aje amuone baba yake pamoja na bibi yake, ila wewe mama mtu utambue tu hatukutaki, ukoo umejaa. Narudia tena, ukoo wetu umejaa. E bana, hiyo ni bonge moko la caption ambayo Mama Dangote yani Bi Sandra aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram baada ya Hamisa Mobeto kuweza kumleta mwanaye kwa lengo la kuja kuonana na baba yake mzazi, nikimaanisha kwamba mwanaye yani Diamond Platnumz. So Bi Sandra kama kidesign fulani hivi yeye akaweza kutoa baadhi ya mapovu kwa Hamisa Mobeto na kuweza kumchana kabisa, bana, sisi sio kwamba hatumhitaji mwanetu, tunampenda sana, lakini jamani, wewe mama mzazi hatukuhitaji, ila tunampenda sana mwanetu, make wewe haufai kwetu, make tayari ukoo wetu umeshajaa. Ndio kitu ambacho Bi Sandra yani Madangote aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram. So habari zikawa ni nyingi kinoma, watu pia wakaweza kuzungumza mambo mengi kwamba ni kwa nini Bi Sandra mama Dangote, kwa nini ameweza kusema hivyo. Je, Hamisa Mobeto amekosa kipi kwa Mama Dangote? Ni kipi ambacho amemkosea kiasi kwamba ameweza kuposti bango moko la caption fulani hivyo ambayo ni ya kuumiza? So habari zikaweza kuzungumziwa kinoma, watu wakaweza kucomment info kibao kwamba ni why it is, why bi mkubwa anasema vile kwamba wewe hatukutaki ila tunamhitaji kiumbe wetu, nikimaanisha kwamba mtoto anamhitaji make ana haki ya kuja kumuona baba yake mzazi, lakini pia ana haki ya kuja kumuona bibi yake, nikimaanisha kwamba Bi Sandra yani Mama Dangote make saizi hana babu, make babu yake tayari yeye alishatangulia mbele za haki, nikimaanisha kwamba mzee Nyange, au nimekosea wanangu? Si ndio hivyo? Imeshafahamika kabisa kwamba baba yake Diamond Platnumz ameshadanja, na huyu mzee ambaye alikuwepo yeye alikuwa sio mzee wa babake Diamond, basi alikuwa ni baba mlezi na vitu kama vile. So comment zimekuwa ni nyingi kinoma kwamba ni kwa nini Mama Dangote, Mama Diamond ameweza kuzungumza mapovu kiasi kile, yani kama vile kamchana, yani kamunyosha, yani kamchana kinoma Hamisa Mobeto. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana e bana, mimi nisiweze kupaka mafuta vitu vingi, wacha niweze kudrop this kwako, afu uweze kuniambia kwamba unahisi kwamba ni kipi ambacho Hamisa Mobeto ameweza kukosea kiasi kwamba Mama Dangote ameweza kumpatia bonge moko la povu fulani hivi, yani kama linaumiza kinoma, yani mako unajua mtu anakuambia kwamba wewe tukuhitaji, ila sisi tunamhitaji tu mtoto wetu. So ni bonge fulani hivi la info ambayo inaumiza kinoma. Hebu naomba unichane kwamba unahisi kwamba ni kipi ambacho Hamisa ameweza kukosea kwa Dangote kiasi kwamba ameweza kumtolea bonge moko la povu kama hilo ambalo ameweza kulitoa. That's all I'm saying. Bana, hii ni Msafi Media kama kawa, mimi naitwa Nick Man. Tunakuomba tu kwamba uzidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Naamini kwamba ukifanya hivyo utakuwa umejiongeza tena, utakuwa umetisha kinoma noma ke utakuwa umejiunga na familia ya wajanja, familia fulani hivi ambayo inakujali kwa habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen daily kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. E bana, hayo ni ya Mama Dangote ambaye yeye ameweza kumchana kabisa Hamisa Mobeto kwamba Hamisa, ukoo wetu umejaa, hatukuhitaji mama. E bana, weleta mtoto lafuzeni wewe ondokaza kwako, make sisi hatukuhitaji, make ukoo wetu umejitosheleza, yani ukoo umejaa na vitu kama vile. That's what we say. Mimi naitwa Nick Money, keep enjoying the back with us.